Vipi hali ya mtoto wetu, dokta? Maana na wasiwasi naye pia kwa sasa hivi.
Msijali. Karibuni ofisini. Okay, karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Wazazi, naombeni mpokee majibu ya binti yenu.
Baadaye usome majibu unanipa karatasi. Kwa hiyo niimeze, nitafune. Hebu shika karatasi yako bana, soma.
Naomba msilumbane ndugu zangu.
Ah, huyu anapoa tu. Sasa mimi anashika karatasi ananipa daktari, mimi nifanyie kazi gani sasa?
Ni kweli, lakini sio muda wa kulumbana kwa sasa hivi. Na wazazi mjue kwamba sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili hasa kwa watoto wa kike. Kikubwa tunaomba mpokee majibu ya binti yenu. Binti yenu ni mjamzito.
Dokta, unamaanisha ana mimba?
Yeah.
Unashangaa nini? Unashangaa nini? Si nilikuwa nakwambia huyo binti ni malaya ukawa unamkingia kifua. Kila kitu nilichokuwa nikikwambia wewe ulikuwa unakikataa. Umeona sasa matokeo yake? Umeona sasa matokeo yake?
Kwa mimi ndio nilikuwa namtuma. Unataka kusema kwamba mimi ninafahamu chochote kuhusu hayo? Mtoto mjinga ni mzigo wa mama yake. Ulishindwa kumlea vizuri katika maadili alafu nakuja kunilaumu.
Lakini pia mbali na hapo, binti yenu ana HIV.
Dokta, unamaanisha na ukimwi?
Yeah. Bila shaka ana ukimwi.